Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League inarejea tena ndani ya mwezi wa pili mara baada ya ligi hii kusimama kupisha michuano mikubwa ya AFCON kutokana na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania Bara, yani klabu ya soka ya Simba, Azam na Yanga Sports Club kuweza kuwatoa wachezaji ambao walienda kushiriki michuano hii ya AFCON. Sasa mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania Zambia kutolewa katika michuano ya AFCON, basi kwa upande mwingine baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Simba, Yanga na Azam wameweza kurejea katika majukumu ya timu zao za vilabu. Kwa hiyo kwa sasa, kutokana na jinsi ambavyo sheria inasema kwamba klabu moja kama wachezaji wake watatu watakuwa wapo nje ya timu kwa sababu ya majukumu ya timu ya taifa, basi kwa upande mwingine hawatoruhusiwa kucheza mechi za ligi kuu. Kwa hiyo tunaona kwa sasa ni wachezaji watatu tu ambao wameweza kusalia katika ligi ile ya AFCON. Hapa tukienda kumwongelea Henock Inonga Baka Varane ambaye ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Simba kwa mujibu wa kanuni wanaruhusiwa kushiriki michuano kwa sababu ni mchezaji mmoja tu ambaye yuko nje ya klabu ya soka ya Simba akiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo sifahamu ligi kusoka Tanzania Bara kwa upande wa Simba inarejea ndani ya mwezi Februari, na mwezi huu Februari klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza mechi zao za viporo, ambapo ikumbuke tunashuhudia mpaka ligi inasimama vilabu vingi vilikuwa vimecheza mechi 14, ambayo idadi ya michezo mingi kwa vilabu hivi vya ligi kusoka Tanzania Bara katika ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Simba ndiyo klabu ambayo ilikuwa imecheza mechi chache kuliko klabu yoyote. Simba wakiwa wamecheza mechi 10, wakishinda mechi 7, wakidraw mechi 2 na kupoteza mchezo mmoja, akiwa na alama 23 katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba wanarejea katika ligi kuu soka Tanzania Bara kwenda kucheza michezo yao minne ya viporo ambayo kwa upande mwingine walikuwa bado hawajaicheza. Kwa hiyo kwa mujibu wa Simba wameweza kutoa ratiba kamili ya michezo hii minne ambayo Simba watakwenda kuicheza ndani ya mwezi Februari 2024. Fahamu mechi ya kwanza ambayo Simba watakwenda kuanza nao na ufunguzi wa mwezi wa tatu, basi Simba wataanza ugenini kule Kigoma, ambapo tarehe 3 ya mwezi wa pili 2024 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika, basi Simba watacheza dhidi ya Mashujaa ukiwa ni mchezo wa 11 kwa upande wa Simba Sports Club. Wakimaliza mchezo huo wa Februari 3, basi klabu ya soka ya Simba watalazimika kusafiri kwenda Tabora kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wao mwingine wa 12 wa kiporo, ambapo Simba watacheza mchezo huu Februari 6, 2024 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Ali Hassani Mwinyi uliopo Tabora, na mchezo huu watacheza dhidi ya Tabora United. Na Simba wakimaliza mchezo huo wa 12, basi mchezo wa mzunguko wa 13 Simba atarudi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kucheza mchezo Februari 9, 2024, na mchezo huu mnyama Simba atacheza dhidi ya Azam Football Club. Ukiangalia muda wa mchezo huu umeandikwa TBC, ukiangalia venue umeandika TBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine hapa ni bodi watakwenda kupanga ni wapi ambapo Simba watakwenda kuchezea mchezo huu, kwa sababu ikumbuke Simba uwanja wao nyumbani ulikuwa ni Uhuru, na tunashuhudia uwanja wa Uhuru umefungiwa kwa sababu ya kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo huenda Simba wakaenda kuchezea mchezo huu kule visiwani Zanzibar, kwa sababu Simba wameuamba uwanja wa New Amaan Stadium kama kuwa sehemu ya uwanja wao wa nyumbani kwa ajili ya kuchezea mechi zao za nyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa Simba kiwanja chao cha nyumbani hakijajulikana, ndio maana mchezo huu wa Februari 9 dhidi ya Azam umeandikwa TBC kwa upande wa muda na uwanja. Lakini kwa upande wa mchezo utakaofuatia wa kiporo wa mwisho wa mzunguko wa 14, Simba Februari 12, 2024 watakuwa CCM Kirumba Mwanza wakicheza dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja huo wa CCM Kirumba. Kwa hiyo tunashuhudia ndani ya mwezi Februari Simba Wanakwenda kucheza viporo vyao, na tunashuhudia mechi tatu watacheza ugenini, mechi moja watakuwa nyumbani. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako kuelekea katika mechi hizi za Simba ndani ya mwezi Februari, wewe ni mechi gani ambayo unaisubiria kwa hamu? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.